Wanaharakati wa kaunti ya Nakuru wamemshutumu waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kwa kutowajibika kuhusu kupotea kwa mvuvi Brian Odhiambo katika mbuga ya wanyamapori ya Ziwa Nakuru, wakiandamana katikati mwa jiji siku moja tu baada ya waziri Murkomen kusema atatoa mwelekeo kuhusu kupotea kwa Brian kwa kipindi cha siku 7. Wanaharakati hao waliendelea kulimbikizia lawama serikali kwa kile walichotaja kwamba ni utepetevu kuhusu vifo vya kina mama kutokana na dhuluma za kimapenzi na hata kupotea kwa vijana ambao wanadaiwa kutekwa nyara. Na vilevile mashirika hayo pia yalitaka Wizara ya Afya kuzingatia hatma ya wagonjwa wa HIV na kifua kikuu ambao walitegemea ufadhili ili kupata matibabu.
That there has been an increment in femicide cases, and when you put a face to these names, they are just not statistics. Their lives, their futures and dreams which are taken away from them by misogyny, by systemic injustices and inequalities.
My question to Waziri Kipchumba Murkomen is that if you are saying that you are not sure whether there is justice in this country, then let us know who is sitting on that throne will assure justice. Because you cannot come to this county and tell us that you are also going to ensure. Where are you ensuring from? You have all the systems that is required to make sure that Brayo is found. And we are saying we need to see Brayo whether dead or alive. We are not going to listen to you on media kupiga siasa hapa, ati mnakuja kutupigia siasa ati mnasema sasa ati Brayo utahakikisha in 1 week time. Mama Brian is not eating for that week because the stomach is still shaking. And you are telling us that it's okay for you to drink juice with her. Mama Brian doesn't need juice within her boardroom. Mama Brian wants Brian. And the residents of this county are saying we need Brian back.